Adui wako wa kwanza sio yule ambaye anaonekana na kuletea figisu kwenye kazi zako. No, that's not your first enemy. The first enemy is devil. Kwa sababu shetani waga anatafutaga mtu amtumie. Anatafuta mtu afanye nini? Amtumie. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. So the first assignment of the enemy is to steal. Assignment ya kwanza ya shetani ni kuiba. So shetani akija kwenye maisha ya mtu, cha kwanza ni kuiba. Ni kuiba. Shetani akija kwa mtu amwachi neutral. Ni either aibe, either achinje, either aharibu. Shetani akiingia kwenye eneo amwachi mtu neutral. Narudia tena, hamwachi mtu neutral. Akiingia kwenye hatima ya mtu hamwachi mtu neutral. Na ndio maana ukimwona shetani kwenye eneo lolote kwenye maisha yako, maandiko yanasema mpingeni shetani. Hakuna possibility tena ya kusema na kuwa rafiki wa shetani. Ukimwona kwenye biashara yako usimfanye kuwa rafiki. Ukimwona kwenye huduma yako usimfanye kuwa rafiki. Ukimwona kwenye ndoa yako usimfanye kuwa rafiki. Maandiko yanasema mpingeni, resist the devil. So kwenye maisha haya ambayo Mungu ametupa, we don't have any other option except to resist the devil. Kwa ukiingia kwenye biashara hautakiwi kukubaliana na chochote kibaya unachokiona. Mungu ametupa authority ya kushughulika na shetani in all spheres. Ametupa mamlaka ya kushughulika na shetani kwenye kila eneo. Anasema mkanyageni. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za yule adui, wala hapana chochote kitakachowadhuru. So imagine Mungu ametupa that authority akiwa anajua kabisa kwamba endapo shetani atakuja kwenye maisha yako hata kuacha neutral. Kwa hiyo anakutengeneza katika namna ya vita endapo utamwona shetani anatokea kwenye maisha yako. So ukimwona shetani anagonga mlango kwenye nyumba yako, maandiko yanasema usimfungulie, anasema anza kumpinga. Ukimwona shetani anagonga mlango kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye chochote ambacho Mungu amekupa, anasema don't open the door, just begin to resist him. Anza kumpinga. So the best option as a church tulionayo ni kuresist the devil, ni kumpinga shetani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? So kwa kadiri ambavyo Mungu anakupa nafasi every time ukitaka ku grow big, ukitaka kufika mbali, kuna dreams unazo, kuna ndoto unazo, you must understand the first enemy that you love sio walioko ofisini mwako, sio ofisini kwako. Adui wako wa kwanza sio yule ambaye anaonekana na kuletea figisu kwenye kazi zako. No, that's not your first enemy. The first enemy is devil. Kwa sababu shetani waga anatafutaga mtu amtumie. Anatafuta mtu afanye nini? Amtumie. Na ninakuombea katika jina la Yesu, you will never be a victim of the attacks of the enemy. Hautakuwa victim, hautakuwa mwathirika wa mashambulizi ya adui katika jina la Yesu. Piga kelele, sema sitakuwa victim. Sema sitakuwa mwathirika wa mashambulizi ya shetani kwenye hatima yangu. Sema sitakuwa victim. Sema sitakuwa mwathirika wa mashambulizi ya shetani kwenye maisha yangu. Na ili liweko kichwani kwako ya kwamba anytime shetani anaweza akashambulia maisha yako, na akiwa anashambulia, jua this is a principle, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa utagundua ya kwamba kwenye ndoto ulizonazo shetani atakuja. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, alafu anasema wako wengi wanipingao. Ni kweli, there is an open door ahead of me. Kuna mlango ulio wazi wa hatima yangu, lakini anasema lakini wako wengi wanipingao. Usifikiri eti shetani atasema tu we uwe na biashara kubwa kirahisi. Atasema we uwe na huduma kubwa kirahisi. Atasema we uwe na ndoa nzuri kirahisi. No, it is not possible.
Not possible. Mara zote mahali penye mlango wazi, adui waga anakuja akupinge. Adui anakuja akushambulie. Paulo anagundua kabisa nimefunguliwa mlango, na anauita huo mlango ni mlango wa kufaa. Maana yake sometimes kuna fursa zitakuja mbele, ni fursa za kufaa, fursa za kihuduma. Umewahi kuona kuna mahali unatajwa kwa wema, alafu anatokea mtu anasema huyu jamaa msimpe hiyo kazi, huyu jamaa msimpe hiyo tenda. Why? Yule ndo mtu ambaye amesimama kwenye mlango wako akupinge usiingie kwenye mlango wako wa fursa. Kuna tabia inainuka kwenye kila mlango ulio wazi. Listen to me. Sometimes inawezekana kabisa sio shetani, ila shetani anainua tabia ndani yako ambayo hiyo tabia inakuzuia usipite kwenye mlango fulani. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukawa na huduma nzuri, lakini ghafla shetani anainua tabia ambayo hiyo tabia anasema hapa hutapenya. Unajikuta tu unajiona una kiburi. Unajiona mimi am the top hapa, unajua hapa hawa jamaa hawawezi kitu, hawa wa kawaida hapa. Unajua kabisa hii tabia kuna mahali inaenda kunizuia. Ghafla shetani anakuinulia watu tu wa kuanza kukupinga. You must understand, shetani atatafuta namna yoyote ya kukuzuia kwenye mlango wako. Atatafuta namna yoyote ya kukuzuia kwenye mlango wako wa biashara. Atatafuta namna yoyote ya kukuzuia kwenye mlango wako wa ndoa. Kuna mtu anasema mimi kila nikikaribia nikichumbiwa, yani baada ya muda fulani tu naachwa.